Hii kwako ikoje?
Wacheza kamari lazima wapongezane. Mimi sio mcheza kamari, huwezi kunikuta sehemu kama zile. Mimi sio mcheza kamari. Wacheza kamari wamepongezana, hongera kwao. Mimi sio mcheza kamari. Mimi nafanya endorsement, napata ubalozi kwa sababu nataka haki, sitaki kula dhulma. Kamari ni dhulma. Unapopata pesa ya kamari unaingizia kwenye maendeleo, hakuna unachofanikiwa. Mwisho wake utakuwa na mwisho mbaya. Hakuna aliocheza kamari akafanikiwa toka imeumbwa dunia mpaka itasimama kiama. Mimi si miongoni mwa watu wacheza kamari.
Lakini Baba Levo ana maendeleo kupitia
Maendeleo hana, ana maendeleo gani? Yule ni Mungu kama Diamond. Diamond kama aliweza kunidanganya Mwanza, nimepiga danadana milioni 10 sijaiona.
au mkupia pale.
Nimepiga hana milioni 10 sio ya kwake kumbe. Sasa kama aliweza kunidanganya pale kwa ule umma wa watu na vyombo vya habari, siogopi kuona amedanganya pale kusema yule mtu ana hela. Ana hela gani anapambana? Amekuja kuniomba kesho nampa endorsement ya kula. Hana kula yeye na familia yake. Kesho nampa endorsement. Kama angekuwa na nafasi ya kula si angekula. Kesho nampa endorsement ya hoteli, anakwenda kula yeye na familia yake. Na kwenda kumsaini pale yeye, mtoto wake, mkewe watakuwa wanakula bure asubuhi, mchana, jioni pale. Sasa utasema gani mtu ana hela afu ana sehemu ya kula?
Sawa, kwenye birthday ya Baba Levo tuliona kwenye zile teaser ambazo kuna teaser kwenye Instagram alikuinvite wewe kama wewe ndio uliomba kuwa MC kwenye
Mimi siwezi kwenda sehemu kama zile za wahuni. Mimi hadhi yangu ni tofauti. Mimi nafanya corporate issues. Siwezi kwenda kuungana na watu ambao wanacheza kamari na mimi niwe pale. Mimi nafanya vitu vikubwa vya nchi hii. Kwa kuna sehemu huwezi kuniona automatic. Niache kupumzika na familia yangu nikapige kelele pale na walevi. Mimi si mlevi. Ushaona mimi nakunywa pombe? Mimi si mlevi. Mimi nimeoa. Pale waliokutana ni wasela hawajaoa. Mimi nina mke, nina watoto. Wale pale wote wanaishi na watoto wa watu, wanawazalisha, wanawachezea. Mimi huwezi kufanisha na wao.
Aristote ana mke lakini
Sasa kaenda kufanya nini pale?
ana mke Aristote.
Ndio kenda kufanya nini?
Mmoja kati ya familia yake lakini.
Acha upumbavu bwana. Tuongee vitu vya msingi, tuongee vitu vya msingi.
Okay, Mwijaku, wewe na Baba Levo design fulani kama vile mna battle fulani hivi, yeye tuna sawa, yeye
Sina bato. Na huwezi kunifanisha mimi na mimi nimesoma nina degree 2.
sawa.
Usifanishe na mtu ambaye anacheza kamari, anaamka asubuhi anaanza kucheza kamari. Mimi nawaza maendeleo, nawaza hofu ya Mungu, nawaza kumpigia goti Mungu. Huwezi kusema mimi nina bato na ule, namsaidia.
Sawa, yeye tunaona pia na ni balozi katika makampuni mbalimbali, wewe pia. Pengine hapa umejiandaaje wewe kama yeye kuhakikisha kwamba unafanya vizuri zaidi yake?
Ndio maana utofauti wangu mimi na wao, mimi siingii mkataba na makampuni ambayo sielewi. Naingia mkataba na makampuni ambayo yanajitambua. Mfano, Rejea Real Estate ni kampuni ambayo inalipa kodi, inafahamika, ina ofisi na ina sehemu ambazo hivyo viwanja vipo. Mimi siwezi kukurupuka tu. Kwa hiyo mimi cha kwanza sifanyi kazi na mtu wa kampuni ambayo hailipi kodi, hilo la kwanza. Nazingatia kulipa kodi. Lakini la pili, napenda kufanya na kazi na kampuni ambayo ina maono, ina ndoto kubwa. Wanataka kukua, wanataka kufika mbali. Ndio maana niko Rejea Real Estate. Lakini mbali na hapo, mimi mpaka ufanye kazi na mimi nihakikishe una kweli, una uzalendo wa kweli katika taifa hili. Angalia makampuni yote ninayofanya nayo kazi, yana uzalendo wa kweli ndani ya taifa hili. Maana yake yana nia ya kuwasaidia watu mmoja mmoja na wawili. Hiyo ndo nia yangu. Kwa hiyo utofauti wangu mimi, yeye hata akiambiwa hapa kinachimbwa choo tunataka balozi ataenda. Mimi huwezi kunipeleka unachimba choo unataka niwe balozi wa kuchimba vyoo.
Okay, sawa. Moja kati ya comment ambayo nimekutana nayo kwenye mitandao ya kijamii pale ambapo pia manager wa Harmonize amemtaja kwamba Kajala sasa hivi ni manager wa Konde Gang official.
Official kabisa.
Huoni kwamba Konde Gang inataka kuleta mapenzi na sio kazi? Kajala ni mpenzi wa Harmonize.
Kwanza unatakiwa ujue Kajala ndio mwanamke wa kwanza amerudisha Bongo Movie katika tamthilia. Ndio mtu wa kwanza, yeye ndio alimuibua Lamata. Unamjua dada Lamata? Kajala ndio alimuibua. Kajala ndio kampeleka misingi ya kuandika tamthilia. Kajala ndio karudisha tamthilia ya Bongo Movie Tanzania, ilikuwa imekufa. Kajala ndio aliibua vipaji vipya kina Alice Keller, kina nani dada mnene jua kali wanamuita nani yule? Loveness. Kajala ndio amewaibua kupitia Lamata. Kajala alimshika Lamata, alimwambia njoo andika tamthilia nataka hivi. Kajala aliongoza vijana ambao chipukizi. Nani asemjua huyu Quick Rocka? Alikuwa anaimba. Lakini Kajala kamuingiza kwenye kuigizaji. Umeona sasa hivi anaimba? Umeona sasa hivi anaimba? Amekaa kwenye uigizaji. Kwa Kajala ana uwezo, ana IQ ambao anaweza kumtoa mtu sehemu moja kupeleka sehemu nyingine. Quick Rocka alishapotea. Alishapotea kimuziki. Alikuwa hajui, hajulikani, anajulikana. Alikuwa anaibeba Mbeya tu, lakini hakuna alichokuwa anaimba. Lakini Kajala akamwambia na kutengeneza kwenye tamthilia. Leo ni muigizaji mzuri wa tamthilia na mwenyewe amejidedicate kwenye tamthilia. Huyo nani alifanya hiyo kazi? Ni Kajala. Kajala ndio mtu wa kwanza alichora script ya Uno wakati nakwenda kushutiwa. Video bora ya muda wote Uno ambao ameimba Harmonize. Nani asiyejua? Kwa hiyo Kajala anaingia pale anaenda ku add value. Ana utofauti na wanawake wengine, ana utofauti kichwani. Anakwenda kuchora njia Konde Gang kwenda kimataifa zaidi. Na ninakuhakikishia nampa Kajala miezi 6. Mtaona Konde Gang nyingine. Kwanza mtaona utofauti katika uingiaji wake mikataba, Utofauti katika ulipaji, kutakuwa hakuna njaa. Yaani sio unaambiwa mlipe Mwijaku milioni 3 unampa milioni 1 au milioni 2, kutakuwa hakuna kitu kama hicho. Kwa sababu juzi nimeenda kuchukua hela tayari kuna cash pet. Yaani nimefika tu nimechukua hela, KAJALA anambia Mwijaku kasaini kwa mhasibu cash pet. Umechukua shilingi milioni 2. Umeona na wakati huo utaratibu ulikuwa hamna. Unachukua hela unaondoka tu.
Kwa hiyo Mjerumani kwa afanye kazi, sio?
Lakini kaja sio alikuwa afanye kazi. Unaweza kwa wafanya kazi lakini haui responsible. Tunataka responsibility. Yaani play part yako ni play part yangu. KAJALA ameenda kuweka pale bureaucracy na responsibility ya sehemu za kazi. Anakwenda kufungua miundo mbinu ya taasisi, kampuni itambulike. Unaposema kampuni unafuata process. Zamani ukitaka kufanya presentation kwa Konde Gang ni shida, utasikia sasa hivi unaandika proposal, unapewa appointment, unapewa na muda kuja kufanya presentation. Umeona wapi? Kuna lebo inafanya hivyo. Kwa hiyo KAJALA amekwenda ku add value pale. Na wapeni tumpe miezi 6 KAJALA. Konde Gang itakuwa next level kabisa katika hoja au katika nyanja ya tasnia ya entertainment.
Kwa hiyo atakuwa ni maamuzi sio ya manager, ni ya baby wa Harmonize.
Sio pale tunaposema unajua unapoweka taaluma toa mapenzi, inakwenda kuongea taaluma, uwezo wake wa kibinafsi, IQ, thinking capacity, uwezo wa kufikiria nje ya boksi, uwezo wa kufikiria nje ya boksi. Tutegemee investment pale, ni akili, uwezo wa mtu. Mfano kama ninavyoongea tofauti na yeye, thinking capacity, neno linalotoka mdomoni. Kwa hiyo usiweke mapenzi. KAJALA anakwenda kufungua mianya. Hata nyinyi sasa hivi mtapata nafasi. Zamani watu, kuna mtu anakuambia mwandishi, bwana nataka kuonana na HARMONIZE nimfanye interview. Umeona bureaucracy ilivyokuwa kubwa eh? Lakini KAJALA anakwenda kuweka utaratibu. Kila Alhamisi kutakuwa na utaratibu one to one kwa media kufanya interview na wasanii wa Konde Gang. Umeona wapi? Kila Alhamisi. KAJALA nisamee, nimetoa siri. Najua nimetoa siri. Kupasa kusema, lakini kila Alhamisi Konde Gang itakuja na utaratibu chini ya CEO KAJALA kufanya interview ya one to one na wasanii wa pale, HARMONIZE akiwepo. Nyinyi mkiwa mnahangaika kumpata HARMONIZE mpaka afanye press, uongo kweli? Lakini kuna matukio mnataka tu kumuuliza ajibu, hamkuwa mumpate, lakini kupitia KAJALA kutakuwa na utamaduni huo.
Umemzungumzia tofauti KAJALA, lakini kuna wengine pia wanamzungumzia vibaya kwamba amerudi kwa HARMONIZE, njaa ndo zimempeleka, maneno mengi sana yanaongeleka. Pengine unazungumza nini labda juu kwa wale ambao wanamzungumzia hivyo?
Huyo anayemzungumzia anasema njaa, muangalie hali yake, jaribu kumfuatilia maisha yake. Ana vumbi mpaka kwenye pua. Hakuna asiyekuwa na njaa, ndio maana wote tupo hapa. Mimi napambana kwa sababu hakuna binadamu anayeridhika na kipato. Yaani kama sehemu kuna pesa nenda. Kwa nini asipate hela? Kwa nini sio binadamu? Kuna mtu asopenda hela hapa? Kuna mtu asopenda hela? Hakuna asopenda hela. Ni kweli anapenda hela. Hata mimi napenda hela. Wewe upendi hela? Wewe nikwambia hapo uondoke pangu pakavu utafurahi. Hakuna asopenda hela.
Lakini Mwijaku
Mapenzi yapo lakini pesa ipo.
kuna baadhi ya watu ambao pia wako ndani ya Konde Gang hawajapenda KAJALA.
Hakuna hata mmoja, hakuna hata mmoja kwa watu.
Stori za mjini zinazungumzwa.
Sasa wewe unanisikiza, watu wanasikiza, mimi nipo ndani mule. Mimi naingia hadi chumbani mule kwa HARMONIZE, ndani mule naingia Konde Gang kote naingia. Mimi nakwambia Konde Gang nzima imefurahi. Wamefurahi kwa namna mbili. Wamefurahi wanakwenda kutengeneza utaratibu wa ofisi. Nimekwambia juzi nimeenda kuchukua milioni 2 kwa HARMONIZE. Nimeambiwa KAJALA kaambia nenda ka sign cash pet. Tulizoea hizo mambo unakuta kwenye makampuni, si ndio? Yaani ukichukua hela unaenda una sign. Kaanzisha utaratibu. Huo ni utaratibu mzuri. Ni utaratibu mzuri ambao utajua matumizi, utajua imeingia ngapi. Ni utaratibu mzuri ambao anauleta.